Naam, kuuawa kwa kiongozi wa Hamas huyu ni Ismail Haniyeh ni habari gumzo kwa sasa duniani na hasa katika medani za siasa za kimataifa. Ni swala ambalo linachambuliwa, linaangaliwa katika matukio yake na pengine madhara ambayo yanaweza katokea kwa tukio hilo ambalo lilitekelezwa kule mjini Tehran nchini Iran. Ikumbuke kwamba kiongozi huyu alikuwa kwenye ziara nchini Iran kabla ya kuuawa kwa shambulio la anga, na ni kitu ambacho sasa kimeanza kuzua maswali kwamba huenda inahisiwa haya yote yanayotokea na yaliyotokea yanaweza yakasababisha kuvurugika zaidi kwa matumaini ya kutafuta suluhu ya mzozo katika eneo kubwa la Mashariki ya Kati. Kwa nini kuna hofu kama hiyo? Hicho ndicho ambacho kinatufanya tukae hapa katika Chekeche na ni uchambuzi ambao tunaofanya katika wasaa huu. Mimi ni Raymond Nyamehula, ninaye hapa Ibrahim Rahby, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Rabi, karibu sana.
Shukran bwana.
Naam, hili ni tukio ambalo linafanya sasa watu wajiulize nini mustakabali wa eneo la Mashariki ya Kati. Lakini kabla ya kwenda huko, Ismail Haniyeh ni nani?
Haniyeh ni mwanasiasa mwenye heshima kubwa sana ndani ya nchi ya Palestina, lakini katika ulimwengu wote wa Kiarabu. Haniyeh amezaliwa Gaza kutoka katika wazazi ambao walihama kutoka Ashkelon au kule Ashkelon, Israeli ya sasa, wakahamia huko Gaza. Ni wakimbizi kama watoto wengine. Maisha yake ameyatumikia zaidi kwenye hizi harakati za uhuru au ukombozi wa Palestina. Toka akiwa kijana mdogo kabisa ameanza kutumikia hili, lakini yeye anabeba taswira ya wanasiasa karibu wote wa Palestina kupitia ile misukosuko ya hapa na pale. Amekamatwa mara nyingi zaidi, kufungwa magereza ya Israeli na kuachiwa, kufungwa na kuachiwa. Hata kuna kipindi aliondoka kabisa nchini akawa akiishi kule Lebnani kabla ya Hamas kwenye mgogoro wao na Lebnani kipindi kile Hamas wakafukuzwa kule na yeye akaondoka. Kwa hiyo alikuja kurejea tena nchini baada ya makubaliano yale ya Oslo ya mwaka 93 ndio akaja kurejea na akawa msaidizi wa muasisi hasa wa Hamas marehemu Sheikh Ahmed Yassin. Kwa hiyo akawa ndio upande wake vile. Kwa hiyo akaenda hatua kwa hatua. Baadaye akaja kuchaguliwa kuwa moja ya viongozi wa Hamas, lakini uchaguzi wa 2006 Hamas ikashinda vizuri kwa upande wa Gaza.
Ndio.
Akateuliwa kuwa waziri mkuu. Waziri mkuu ambaye uteuzi wake ulileta utata sana kwa sababu magharibi walikuwa hawamtaki na magharibi walikuwa hawataki ushirikiano kati ya PA na Hamas. Kwa hiyo shinikizo likapelekwa kwenye serikali ya Palestina kuhakikisha kuwa anaondoka na Mahmoud Abbas akamfuta kazi ndani ya mwaka mmoja tu kutoka 2006 mpaka 2007. 2007 akarejea Gaza. Kwa hiyo watu wa Gaza wakawa wamejitenga na kuanzisha serikali yao ambayo ikawa ikiongozwa kwenye tawi la kisiasa, akawa akiongoza yeye. Kwanza alikuwepo Khalid Mashal, lakini baadaye Khalid Mashal akamwachia nafasi ikawa yeye ndio kiongozi mkuu, lakini tawi la kijeshi ambalo linaitwa Qassam Brigade likawa chini ya kina Yahya Sinwar na wenzake. Mwaka 2017 ndio akachaguliwa kuwa kiongozi wa juu kabisa wa Hamas, yani anaweza kusema mwanadiplomasia mkubwa wa Hamas. Akahama kutoka Gaza 2019 akawa akiishi Qatar kwenye ofisi yao. Unajua ofisi ya kwanza, ofisi ya Hamas kabla ya Qatar ilikuwa iko Syria, baadaye ikahamishiwa huku. Ilivyohamishiwa pale ndio akawepo yeye. Sasa yeye alikuwa ni ana operate, yeye alikuwa ana connect, yani kuleta mahusiano ya nje kati ya Hamas na nchi zingine duniani katika harakati za ukombozi. Huwezi kutofautisha, unaweza kusema ni kama vile wale walikuwa wapigania uhuru wa kiukombozi walikuwa wakiishi hapa kwetu wengi walikuwa wakikaa hapa external, wengine walikuwa wakikaa Morogoro wapi.
Tanzania, kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika.
Kwa hiyo na yeye aliamua kukaa Qatar kwa ajili ya zile harakati za kuhamasisha, kutafuta uungwaji mkono nje. Na kwa hiyo huyu ndio Ismail Haniyeh.
Ni kwa namna gani Haniyeh ni tishio mpaka ifikia hatua ya kuuawa?
Hakuwa tishio sana, anaingia kwenye tishio kwa sababu ya tamko ambalo lilitolewa na Waziri Mkuu Netanyahu toka Oktoba 7 kuwa viongozi wote wa Hamas ni target yetu, yani tutawaua popote walipo. Kwa hiyo Haniyeh anaingia moja kwa moja kwenye hilo, anakuwa ni kiongozi wa pili wa ngazi za juu wa Hamas kuuawa baada ya Saleh Al-Aruri. Huyo alikuwa ni makamu wa kwake, aliuawa Januari kule Syria. Hapa katikati hapakuwa tena na masuala ya kuua viongozi, ikabaki tu tunasikia makamanda na nini na nini, lakini mara hii ndio tumesikia tena akauliwa msaidizi wa Yahya Sinwar, Mohamed Deif.
Ambalo hawajathibitisha bado Hamas kama ameuawa kabla yake, lakini sasa ameenda akauliwa. Shambulizi kama hili limemuua Yahya nani, limemuua Ismail Haniyeh, ambaye ndio alikuwa mpatanishi wa mwisho. Yeye ndio alikuwa mtu anayesimamia mazungumzo ya upatanisho
ya upatanisho kati ya Hamas pamoja na jeshi la Israel ambalo linashambulia kwa muda mrefu sasa kule Gaza. Huyu ni Ibrahim Rahby, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, tukiangalia tukio la kuuawa kwa Ismail Haniyeh ambaye ni kiongozi wa kundi la wapiganaji wa Hamas. Kuna kitu ambacho kinajitokeza hapa Rabi. Ukiwasikiliza Hamas, kumradhi, ukiwasikiliza Israel wakiongelea namna ambavyo wamedhamiria kupambana na viongozi wa Hamas hapa karibuni, katika hotuba zao nyingi, kwa maana viongozi wa kijeshi wanataja kuwalenga viongozi wa Hamas na wa Hezbollah na wanawataja mpaka majina, lakini Haniyeh hawamtaji, na maana Israel hahusiki katika hili.
Israel alishataja viongozi wote, maanake alitaja wote, mpaka mfano alikuwa akimtafuta sana Yahya Sinwar mpaka wanamuita dead man walking. Sinwar yeye bado wanahisi yuko Gaza. Haniyeh hawakumtaja kwa sababu Haniyeh ilikuwa kama unataka kumuua ilikuwa ni rahisi kumpata kwa sababu yeye anajulikana alipo na safari zake zilikuwa zinajulikana, anakwenda wapi, na ndio maana unaona hata kumuua kwake imekuwa rahisi kwa sababu hakuwa yeye huku sana, kwa sababu yuko wazi sana. Hawakumtaja au kusema kuwa Israel hawakuhusika kwa sababu unabaki kwenye ile point tu kuwa hawajathibitisha. Wamethibitisha kuwa wamemuua Mohamed Deif, makamu wa Yahya Sinwar, ambaye ni hao hao Hamas. Wanathibitisha wamemuua Fuad Shukri, msaidizi wa Hassan Nasrallah wa Hizbullah, lakini hawasemi lolote kuhusu kifo cha Haniyeh. Kama hujawazoea Israeli unaweza ukahisi kuwa labda sio, lakini ndio utaratibu wao wa mauaji yakiwa nje. Hasa hapa Iran wameua sana wanasayansi wa Iran wa masuala ya nyuklia kwa muda mrefu, lakini hawajawahi kukiri hata mmoja kuwa wao waliuawa, hawacomment, kukiri kukataa hawafanyi. Shambulizi la mwezi March Israel alilolifanya kule kwenye ubalozi wa Iran kule Damascus hakukiri wala hakusema kama yeye amehusika, ila Marekani ndio alithibitisha kuwa Israel ndio kafanya hilo shambulizi, kwa sababu Marekani wakati Irani anaishutumu Marekani, wakati Irani anaishutumu Israel na Marekani kwa kufanya ile shambulizi haraka Marekani, na hiyo ndio ilikuwa, unajua Marekani na Irani hawana uhusiano wa diplomasia, kwa hiyo hawawezi kuwasiliana moja kwa moja, wao wanapitia kwa mwakilishi. Lakini mara hiyo Marekani iliwasiliana na Irani moja kwa moja kuwajulisha kuwa sisi hatukuhusika. Israel ametupa taarifa kuwa ya kushambulia wakati ndege zake tayari ziko kwenye anga ya Syria. Kwa hiyo huyo ndio alisema kuwa Israel ndio kahusika, lakini Israel hakukiri kuwa kahusika. Lakini kwa hili la Haniyeh, yani ni ushahidi wote kuwa unamhusisha kuwa ni Israel kahusika.
ni swala muda, Sasa wakati haya yanatazamwa, kuna swali ambalo baadhi ya watu wanajiuliza kwamba kwa kuwa Haniyeh ameuliwa akiwa katika ardhi ya Iran, hii linaweka Iran na Hamas katika uhusiano gani?
Iran na Hamas bado wenyewe uhusiano wao unabaki ni vile vile. Hili ni tukio ambalo limepangwa kama nilivyokuambia hapo awali. Tishio la kumuua Haniyeh lilikuwa ni jepesi, yani kuwa ukitaka kumuua utamuua, kwa sababu huyu ni Haniyeh hakuwa anajificha kama Yahya Sinwar, Mohamed Deif, kama wengine walivyokuwa. Haniyeh ni mtu yuko wazi, anaishi Qatar, nyumbani kwake panajulikana, ofisi zake zinajulikana, kila kitu chake kinajulikana. Kwa hiyo alikuwa yuko wazi sana. Sasa uhusiano wa Iran na Hamas ni bado utabaki kuwa uhusiano ule ule, licha ya kuwa kuna taarifa nyingi sana zimepita hapa kuonekana kama vile Iran labda anawauza Iran, amekosa nini Iran. Stories zimekuwa nyingi hapa kuhusu Iran, lakini uhusiano wenyewe utabaki kuwa vile vile kati ya Hamas na Iran, utabaki vile vile uhusiano, na unaweza kuwa uhusiano imara zaidi kwa sababu amelizungumza hilo rais wa Iran baada ya kuapishwa Masoud Pezeshkian amesema kifo cha Yahya Sinwar kinaonyesha, kinatupa kuungana zaidi na Hamas au kutupa ari sisi ya kusaidia zaidi ukombozi wa watu wa Palestina, ndio alichokisema Masoud.
Kwa kuwa Israel anatajwa ama anaunganishwa moja kwa moja kwenye tukio hili, kuna uwezekano kwamba kwa sababu Haniyeh ameuliwa katika ardhi ya Iran ikaamsha zaidi ya hasira za Iran dhidi ya Israel.
Ya, hiyo iko wazi, iko wazi. Kumbuka wiki mbili zilizopita wakati Wahuthi walirusha drone ile suicide drone kutoka Yemen ikaja ikapiga Tel Aviv. Israel hakuhitaji ruhusa ya nchi Yani wala hakuhitaji amri au kufanya nini kuwa bana nataka kufanya kitu fulani, kwa sababu kiuhalisia ukiguswa kwenye nchi yako unaruhusiwa kujibu kitu kama hicho. Kifungu namba 51 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa kinakuruhusu kufanya tukio kama hilo, inaitwa self defense, kwa unaenda kwenda kujilinda. Sasa kwa kitendo cha kumuua Haniyeh huku kinaipa uhalali Irani kujibu, yani bila shida yoyote, na ndio maana unaona kuwa hata rais wa Iran Masud alimpigia simu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kumjulisha kuwa tunaenda kutimiza kifungu namba 51 kwa sababu hili tukio limetokea huku kwetu. Kwa hiyo kiuhalisia tutajibu hili, na hakuna kitu ambacho kinatakiwa kizuie, kwa sababu umevuka, ukishavuka unakuja, tunatumia hilo.
Mjadala mkubwa pia sasa upo kwenye nani ambaye anaenda kuchukua kijiti cha uongozi wa Hamas baada ya Haniyeh kuwa ameuawa, na inahisiwa baada ya kwamba Hamas watakuwa wameshakamilisha safu yao ya uongozi, inasubiriwa nini ambacho wanaweza kukifanya, nini tunaweza tukasema kitatokea wakiwa wameshajiimarisha kwa uongozi wao?
Swala la uongozi, hivi vikundi, mfano hivi vikundi vingi vya wapigania uhuru, mfano rudi juzi, sikiliza hotuba alikuwa akisema Hassan Nasrallah, kiongozi wa Hizbullah, baada ya kuzungumza kuhusu kifo cha Fuad Shukri, alisema kuwa sisi mukawama, yani anakusudia wao, sisi mukawama, yani wapigania uhuru, sisi mukawama, yani anapoondoka mmoja wala sio shida kwetu, kwa sababu tuna idadi ya kutosha, tunao makamanda wa kutosha wa kuziba nafasi. Kwa hiyo nafasi zetu sisi hazina pengo, haziwezi zikaacha pengo, zitazibwa haraka. Yani maana yake alikuwa anakusudia kuziba ile pengo ya Fuad Shukri haraka. Kwa hiyo ukirudi upande wa Hamas pia, hata wao kila kiongozi aliyopo kwenye nafasi ya Hamas anafahamu kabisa kuwa mimi ni mlengwa namba moja, na ndio maana ukienda kusoma historia yao wote viongozi wa Hamas karibu wote wamenusurika na mauaji. Huyu kanusurika, huyu amenusurika, kwa hiyo huyu kapatikana. Rudi kuanzia kwa muasisi wao Sheikh Ahmed Yassin mwaka 2004 aliuawa alfajiri mwezi wa tatu. Mwezi uliofuata aliuawa Abdulaziz Al-Rantis, naye kiongozi wa msaidizi wake, mwezi mmoja tu alitofautiana wakauawa. Lakini viongozi wengine wameendelea kufuata, yani kuuawa kwa viongozi ni kitu cha kawaida. Ukienda kumsikiliza Haniyeh mwenyewe kwenye mazungumzo yake, au mara nyingi amekuwa hata akitoa kwenye hotuba zake, mara zote anakumbusha hili kuwa wakati wowote tutakufa. Yani hiki kitu kiko wazi kwetu. Kwa hiyo hata yeye alifahamu kuwa baada yangu mimi nitaondoka. Swala la kuziba nafasi wataziba, na hakuna hata pengo litalokuwa limebaki pale.
Kwa wanaokuja wenyewe wanaendeleza harakati zile zile,
kwa sababu ni kusudio la nchi.
Sawa sawa. Okay, huyu ni Ibrahim Rahby, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Hii ni Chekeche. Kikubwa ambacho kinatoweka hapa ni kuangalia nini ambacho kinaweza kikatokea katika mazingira ambayo kuna hofu kwamba huenda baada ya kuuawa kwa Ismail Haniyeh ambaye ni kiongozi wa Hamas, hali hiyo inaweza ikaitikisa vibaya eneo kubwa la Mashariki ya Kati. Mimi ni Raymond Nyamwihula, turejea hivi punde tuangalie pia nafasi za Israel na Marekani katika mzozo huu na hofu zinazoendelea hivi sasa. Asante na karibu tena. Hii ni sehemu ya pili na ya mwisho. Kipindi ni Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Mjadala wetu leo ni kuhusiana na kuuawa kwa kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh, swala ambalo limezua gumzo duniani katika uchambuzi wa siasa za kimataifa, na hasa ikiangaliwa ni kwa namna gani kuuawa kwake na hasa akiwa Iran kunaweza kukafanya eneo la Afrika kumradhi, eneo la Mashariki ya Kati kuwa katika hatari zaidi, eneo ambalo limekuwa lina mzozo kwa muda mrefu, na ikionekana kwamba sasa mzozo huu unaweza ukatanuka zaidi kwa sababu kuna mataifa na taasisi nyingine zinahusishwa katika kulikabili swala hili. Nipo na Ibrahim Rahby ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Katika sehemu ya kwanza tumeangalia zaidi kumwangalia Haniyeh ni nani, Hamas wanaweza wakafanya nini, Iran pia wanaweza wakafanya nini, na nini ambacho kinaweza kikawa ni suluhisho la pengine mzozo huu usitanuke zaidi. Rahby, Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, amesikika akizungumza na akiongea na umma akisema kwamba vitisho vyovyote vinavyoelekezwa kwao wapo tayari kukabiliana navyo. Nini mtazamo wako kiuchambuzi?
Ya, ni lazima aongee hivyo kwa sababu alichokianzisha anakijua, kwa sababu Netanyahu amewini sana this week, yani ndani ya nchi kuwini ile mioyo ya Waisraeli. Kwa nini anaua viongozi sasa hivi? Kwa nini hakuwaua mwanzo? Kwa nini hakuwaona? Hapa katikati kulikuwa kuna masuala yametokea, ni lazima itokee hivi. Turudi kwenye hotuba yake aliyohubiri kwenye Congress. Hii hotuba ndio iliyozalisha haya yaliyotokea hivi sasa.
Akiwa Marekani.
Akiwa Marekani. Alikwenda na matumaini mengi na makofi alikuwa akipigiwa na wabunge. Alikuwa akizungumza vitu viwili au vitatu. Alikuwa amelenga maeneo tofauti. Alilenga siasa ya ndani ya Israeli kurudisha uungwaji mkono wake baada ya uungwaji mkono kuwa umeshuka sana.
Unakumbuka wakati anaondoka Israeli kulikuwa kuna maandamano makubwa sana na Waisraeli walikuwa wanataka akirudi arudi na mpango kamili wa kumaliza vita, lakini akawa anazungumza kuhusu kupewa silaha na Marekani, give me a tool. Alikuwa anazungumza nipeni silaha nimalize kazi, lakini kingine alikuwa anatafuta uungwaji mkono wa ndani wa Marekani kwa kiwango kikubwa, makofi na kila kitu alipigiwa. Nani anaamua kuhusu Marekani apewe silaha au kuhusu Israeli apewe silaha au asipewe? Ni utawala wa Biden. Netanyahu anatoka kwenye Congress siku ya pili anakutana na Biden. Biden nini anamwambia? Hapa tunazungumza kuhusu usitishaji wa mapigano. Kwa hiyo swala la silaha halipo, yani swala la vita halipo. Anamaliza kuzungumza na Biden, anakutana na Kamala Harris. Kamala anakazia kuwa imetosha, tunaenda kumaliza. Anatoka pale anaenda kukutana na Trump. Anabadili lugha, lugha nyepesi anabadili, anaanza kusema kuwa tutatuma wawakilishi wetu waende Italia kwanza, akizungumza kwa upole. Yani amenyong'onyea kwa sababu malengo hayajatimia. Yani silaha anaonyesha kuwa sitopewa, uungwaji mkono sijaupata, kwa sababu wenye maamuzi na nchi ni wawili sasa, ni Kamala Harris na mwenzake Biden.
Biden.
Sasa hawa wamekataa, unarudi vipi Israeli? Unawaambia nini Waisraeli?
Wananchi wako?
Sasa ndio tunarudi kwenye tukio lile lililotokea kule Golan Heights, watoto 12 kuuawa. Na ndio maana wale mawaziri wa Israeli walivyoenda kuzika kule walikuwa wamezomewa, hawatakiwi kuwa kule na raia wa kule hawataki kuwaona. Siku ya pili alienda Netanyahu, ulinzi ulikuwa mkali na raia walimzomea kuwa hawataki. Kwa nini raia wa kule Golan ambao watoto wao 12 waliuawa, wao wanasema watoto wao hawajauliwa na Hezbollah? Kwa nini wanaishutumu Israeli? Kwa hiyo Netanyahu angerudi vipi Israeli kama kungekuwa hakuna lile tukio la watoto 12 kuuawa? Wangempokeaje? Anarudi wakati lile tukio linaonekana kama tukio la kutengeneza kubwa ili kutafuta ushindi wa ndani, kuwatuliza mioyo ya Waisraeli. Wakati huo anaona upepo utakuwa utabadilika, wanaenda wanamuua Fuad Shukri. Ukimuua Fuad Shukri, kiongozi wa Hezbollah, unarudisha uungwaji mkono wa ndani. Kaupata uungwaji mkono wa ndani haraka sana. Siku ya pili unamuua Ismail Haniyeh, kiongozi wa Hamas. Asilimia 69 ya Waisraeli wakaunga mkono alichokifanya Netanyahu. Wamesahau hata watu wao waliopo kule wanaoshikiliwa. Lakini hili ni swala la muda. Sasa hili lina gharama. Yani haya yote umeyafanya yana gharama. Ndio hii gharama ambayo anasema kuwa tutapambana nayo kwa namna yoyote. Anakosea kusema tutapambana, anasema tu, angesema tutapambana na washirika wangu, kwa sababu kiuhalisia washirika wote wapo Mashariki ya Kati. Marekani kaongeza jana, ilikuwa juzi kaagiza meli 12 ziende, lakini jana usiku Lloyd Austin, waziri wa ulinzi, amesema ameagiza meli zingine zaidi zisogee, lakini sio meli, kaagiza ndege ziende pamoja na vikosi vya Marekani kwenda kumlinda Israel. Lakini Uingereza kaisha toa ndege zake kule Cyprus, zilikuwa chache, kaongeza. Ufaransa kaongeza kambi zake kule Jordan. Wote wamesha kuja, yani kuhakikisha kuwa na, ukiangalia mfano taarifa nilikuwa nikiangalia kwenye Wall Street Journal imeandika kuwa wanahofu tu kitu kimoja tu kuwa Irani sio muwazi, anapiga lini, atashambulia wakati gani na atapiga wapi. Anasema shambulizi la mwisho Irani alikuwa anawapa taarifa kuwa nitapiga na nitapiga sehemu fulani na sehemu fulani. Sasa mara hii amekaa kimya, hasemi wapi. Kwa hiyo ndio inakuwa tishio. Na taarifa ilikuwa imeandikwa na Axios inaonyesha kuwa katika mazungumzo ya simu ya jana ya usiku yalifanyika kati ya Netanyahu na Biden, yalikuwa mazungumzo makali sana ya simu, mpaka Netanyahu Biden anamwambia kuwa tutakulinda tu mara hii, lakini mzozo ukizidi tutakuweka pembeni kwa sababu hatuwezi kuendelea na wewe. Anamwambia kuwa ninakupa wiki moja mpaka wiki mbili, hakikisha umefikisha mpango wa kusitisha mapigano uwe wa lazima. Sasa tayari ni hofu tu kuwa Marekani anaenda kuingizwa sehemu ambayo alikuwa hataki. Marekani vita ya Irani alikuwa haitaki kuanzia mwanzo, kuwa sipataki.
Rahby, kingine pengine msaidie mtazamaji wangu hapa kwamba matukio haya hivi karibuni tukizungumzia ila Haniyeh, inatajwa Hamas, inatajwa Iran kwa sababu tukio limetokea Iran, inatajwa Israel kwa sababu inahisiwa wao ndio wako nyuma ya hilo tukio. Pande hizi tatu zinasababisha vipi watu wawe na hofu kwamba eneo la Mashariki ya Kati joto lake ambalo lilikuwa linatafutwa namna ya kulipoza sasa linaweza likapanda zaidi?
Eneo la Mashariki ya Kati kiuhalisia linakontroliwa na nchi kama tatu au nne. Kiasi kikubwa ni Iran ameushikilia eneo la Mashariki ya Kati, akifuatiwa na Marekani, Uturuki, Saudi Arabia. Hawa ndio wenye ushawishi mkubwa eneo la Mashariki ya Kati. Mara zote wamekuwa wakijaribu kutafuta ukubwa. Sasa ukiangalia kwa ukubwa, nani mkubwa Mashariki ya Kati mwenye ushawishi mkubwa? Marekani ana vikosi vingi Mashariki ya Kati. Karibu nchi zote zilizozunguka pale ukitoa Irani kaweka vikosi vyao, na Oman hajaweka licha ya kuwa kuna Waingereza wako pale. Lakini karibu nchi zote Marekani kaweka vikosi vyake. Sasa anayefuata nani? Ni Iran. Iran ushawishi wake unatoka Iran unaingia Iraq, Lebanon, Syria, Yemen, kote kaweka. Sasa hapa Hofu kwa nini kukivurugika kunavurugika sana? Kunavurugika eneo kubwa kwa sababu wataoshiriki ni wengi. Marekani akileta vikosi vyake Mashariki ya Kati kuanza kupigana na Iran, atatumia ardhi ya nani? Ni lazima achukue ardhi ya moja ya nchi ambazo kuna vikosi vyake. Ima atoke Qatar, atoke Kuwait, apigie kutoka Misri, atoke Jordan. Katika hizi nchi kuna nchi moja itashiriki. Sasa au atoke Saudi Arabia. Tayari Irani anawaambia nchi yoyote katika hizi itaoshiriki au itayoruhusu anga yake itumike dhidi yangu itakuwa imeingia kwenye vita. Kwa hiyo unaweza kuona kuwa mlolongo wa vita unakuwa mkubwa kiasi gani. Sasa ndani ya hii vita ambao tayari wako official wataingia kwenye vita ambao wanajulikana kuwa ni lazima waingie. Yemen ataingia, Syria ataingia, Lebanon ataingia, Iraq ataingia, Iran ataingia. Kuna nchi tano na ingize na Israeli. Tayari kuna mlolongo wa nchi nyingi. Kwa hiyo ndio maana unaona kuwa hii vita ya hapa itakuwa ni kubwa sana. Sasa ugumu wake unakuwa ni upi? Ugumu wa hii vita, ikiwa Marekani atazuia mashambulizi sawa, lakini Marekani atapoenda kushambulia akamshambulia Iran, utamvuta Urusi. Ni lazima umvute kwa sababu Iran ana mkataba wa ulinzi na Urusi wa usalama, na Iran ni maslahi ya Urusi. Rudi nyuma 2011 wakati Marekani na washirika wa magharibi walipoingia Syria, baada ya Putin kuhisi kuwa Bashar al-Assad anaondoka, wanamuondoa sasa hivi, alileta meli ya Moskva akatua pale kwenda kusaidia utawala wa Bashar al-Assad. Mpaka leo Bashar al-Assad ni rais wa Syria kwa sababu waligusa maslahi ya Urusi. Irani ni maslahi ya Urusi. Sasa unaona ukubwa wa hii vita, ndio maana Marekani alikuwa hautaki kuanzia mwanzo. Israel alikuwa analazimisha kumvuta kuwa njoo hapa, lakini Marekani alikuwa anaona mbali kuwa wewe hatupigani na Irani tu kwa sababu wewe utanivuta mimi nije, lakini watajivuta wengi kwenye hii vita ambao wataingia jumla na kutuliza itakuwa ni kazi ngumu.
Umetaja Marekani, na hapa karibuni baada ya hizi chokochoko na kuuawa kwa Haniyeh, tumemsikia waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken akisema kwamba pande zote za Mashariki ya Kati zinapaswa kuachana matendo ambayo yanaweza yakakuza migogoro. Nini mapokeo yako kiuchambuzi kwa kauli hiyo?
Kauli hiyo ilikuwa inatakiwa kwanza ipeleke Israel kabla hajampelekea mwingine, kwa sababu hebu tuangalie cheche imelipukia wapi. Kwa nini cheche imelipukia Palestina, Gaza na Israeli? Ndiyo kwenye shida. Kwa nini Wahuthi waliingia kwenye vita? Kwa nini Wahuthi wanazuia meli hazipiti ile Bab el Mandeb kuja hivi? Misri anahesabu hasara kubwa sana kwenye Suez Canal. Bandari ya Eilat ya Israel imefilisika, imefungwa kabisa kwa sababu hakuna meli hazingi, zinashambuliwa. Kwa nini? Marekani kaisha wapa ofa za kutosha Wahuthi, ofa, pesa, kuwaondolea vikwazo, kila kitu, acheni kushambulia. Wao wanamwambia sharti ni hili, kamzuie Israeli kule, aache vita. Hawa wa Hizbullah mpaka wa kaskazini na kusini mwa hizi nchi mbili, kwa nini wanashambuliana na Israel toka Oktoba? Ilikuwa toka Oktoba 8 wameanza, maana Oktoba 7 ilianza vita, Oktoba 8 wao wakaingia wakasema sisi tuna ushirikiano wa damu na Hamas, kwa hiyo lazima tusaidie Hamas. Lakini Marekani kaishapeleka ofa pia, kwa sababu amemtumia Ufaransa, ambaye Ufaransa alitawala Lebanon, kujaribu kuwashawishi wale Hizbullah waondoe, yani waache kushambulia Israel. Wanampa sharti ni moja tu kuwa muondoe Israeli atoke Gaza, sisi tutaweka silaha pembeni. Sasa hiyo kauli ya Blinken inatakiwa kwanza, ilikuwa inatakiwa iende Israel kwanza, kwa sababu Israel anashambulia Gaza kwa kutumia silaha ya Marekani na Mjerumani. Asilimia 69 za silaha zote zinatoka Marekani. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa kwanza Marekani zuia silaha ili umalize mzozo. Huwezi kusema kuwa wajizuie wakati wewe mtoto wako bado unampa silaha anaenda kupiga wengine. Haiwezekani kuwa wewe unataka amani wakati umeficha panga. Yaani kuwa mtoto wenu kila anachokifanya mnamruhusu afanye. Wakitaka kujibu wengine, nyewe mnakuja juu, hapana, msifanye, msifikie huko. Ukitaka kuituliza anzia kutuliza kwako.
Sawa sawa Rabi. Kwa kumalizia kwa dakika moja, mbali na kuzuia silaha, njia gani nyingine ya kidiplomasia inaweza kufanyika?
Hakuna njia yoyote ya diplomasia kwa sababu kwa sasa hivi Ray palivyofikia, unaona hili fukufuku linavyotokea, huu mlipuko. Kwangu mimi ukiniuliza kuna vifo vya watu na watoto na nini, nitakwambia tuiruhusu vita ipigwe hata wiki mbili.
Mnatamani hivyo wachambuzi?
Kwa mimi acha ipigwe hata wiki mbili.
Kwa nini?
Italeta amani ya kudumu. Kuna mmoja kaishaona anaweza kufanya kila kitu kwa yoyote na anafanya kwa sababu ya ile, lakini akihisi na yeye uchungu, tuue sisi milioni, tutaua kwako laki, ile laki itakuuma sana. Kwa hiyo mara nyingine tutazungumza kwa lugha moja. Kwa hiyo wache wafikie, wache waingie, ikibidi mwezi wapigane, wiki mbili wapigane, lakini itayokuja ni amani ya kudumu baada ya pale, kwa sababu tunazungumza kutoka 1948, miaka 75.
Hii hali inaendelea. Zaidi ya Wapalestina 270,000 wamekwisha kuuawa na Israel, na ni kawaida, hakuna, lakini kwa sababu hana tishio, yani hapati madhara kwake, haumii kwake, isipokuwa yeye anawaumiza wenzake. Lakini ikifikia naye akahisi kuwa kuna tishio na mimi upande wangu, Marekani akihisi kuwa sasa hii nguvu iliyopo hivi sasa siwezi kuidhibiti kwa kiwango chochote. Usikia kauli ya Iran anasema kuwa mara hii Marekani ukiingilia kambi zako zote zilizo Mashariki ya Kati zitakuwa ni sehemu ya tageti yetu kubwa. Kwa hiyo akihisi naye anaenda kupoteza maslahi, Marekani hawazi kuhusu kambi, anawaza kuhusu maslahi yake, kwa sababu mafuta na kila kitu yatapotea pale. Akihisi kupoteza, atavuta silaha kutoka kwa mwanae, amwambie sasa hapana.
Na akikosa silaha atapigana tena.
Hatopigana.
Huyu ni Ibrahim Rahby, mchambuzi wa siasa za kimataifa. Hii ni Chekeche. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi katika mjadala huu, na mjadala ambao unachochewa na tukio la hivi karibuni la mauaji ya kiongozi wa Hamas. Huyu ni Ismail Haniyeh ambaye ameuawa akiwa kule Iran, tukio ambalo linafanya watu wengi sasa waingiwe hofu kwamba huenda swala la kutuliza joto la Mashariki ya Kati likakosa mwelekeo na ikatokea hali ambayo inaweza ikazua mzozo mkubwa zaidi. Tukutane wakati mwingine katika Chekeche nyingine.